Moja kati ya vivutio vya wakazi wengi waishio katika mikoa inayopakana na ziwa au bahari ni fukwe. Lakini kwa mwaka huu wa 2020 jambo hili limekuwa tofauti kwa wakazi waishio mikoa inayozunguka Ziwa Victoria, kutokana na kuongezeka kwa maji ya ziwa hilo na kuzifunika kwa kiasi kikubwa fukwe nyingi. Mwanza ni moja ya mikoa hiyo. Waweza dhani ni urembo uliowekwa juu ya maji, la hasha. Hizo ni taa ambazo ziko kwenye kingo za fukwe maarufu jijini Mwanza za Chako Ripsi, ambazo awali zilikuwa kavu zikipambwa na ukoka, lakini leo uso wa maji umetawala.
Kiukweli tumepata changamoto kubwa sana ambayo mtu anakuja anataka afanye labda pati yake, anataka afanye garden, anashindwa kufanya pati yake garden. Kiukweli imetupa wakati mgumu sana na tumepoteza wateja wengi kwa ajili ya kuongezeka kwa maji.
Vijana wengi ambao kwa kiasi nuru ilikuwa imeangaza, sasa wanaiona inafifia. Hofu imetanda miongoni mwao, wasijue ni lini maji hayo yatapungua ili kukidhi haja za familia zao.
Sasa hivi nimeshaanza tena kufikiria ni kipi nikifanye. Basi ni moja tena natakiwa nianze moja, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshasimama nikijua kwamba niko na kazi ambayo itaniingizia kipato kwa kila mwezi.
Ingawaje mimi nibakia kazini, mimi ni mlinzi. Waliondoka wenzangu, kwa kweli naumia sana, maana kipindi ni kigumu sana kwenda kupata kazi.
Mvua kubwa zinazoendelea zimelazimu karibu fukwe zote pembezoni mwa Ziwa Victoria kusitisha huduma. Hapa ni katika ofisi inayosimamia fukwe za Ziwa Victoria, yani BMU. Na kutana na katibu wa ofisi hiyo Bwana John Samson, anasema hali hii ni dhofli hali.
Sasa watalii kwenye fukwe zetu hawafiki kulingana na maji kuongezeka. Hatuingizi kipato kabisa BMU sasa hivi, lakini hapo nyuma tulikuwa tukiweza kwenda kwenye bichi, wanaweza kutuelewa na kutupatia kipato kidogo kwa ajili ya kuendeleza BMU yetu namba 141.